Na mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG. Kama kawaida tunaendelea kupiga my exclusive interview na niwakumbushe wanangu kuhusiana na mchongo kutokea Sokabet. Sokabet bwana ndio kampuni pekee ambayo wewe mtu ambaye unapenda kubeti na kubeti ni sehemu ya mchongo wako, unaweza ukabeti kupitia Sokabet. Cha kwanza, Sokabet ni kampuni ambayo wewe unaweza ukapata michezo yote ambayo inapatikana kwenye kasino ukacheza kupitia Sokabet ukiwa zako home, umechill kwenye simu yako ama kwenye laptop yako, ukawa na bando lako la kutosha, una bet kupitia Sokabet kwenye laptop yako. Lakini Sokabet bwana wana odds kabambe kabisa ambazo huwezi kuzipata kutoka kwenye kampuni yote ile ya kubeti, lakini pia wana ofa takriban 70% kwa wateja wao ama kwa watu ambao watabeti kupitia Sokabet. Sasa tukupe nini Sokabet? Kikubwa zaidi sasa ambacho Sokabet ndo wametupa na ni balaa zaidi ni huduma ya cash out ambayo wewe mtu ambaye unabeti kupitia Sokabet una uwezo wa kuokoa pesa yako pindi ambapo unaona mkeka wako unakwenda kuchanika, pindi ambapo unacheza sasa na Sokabet unaweza kuokoa mkeka wako pindi ambapo unaona pesa yako inaenda kupotea, mkeka wako unaenda kuchanika, au sio bwana? Unaweza kujisajili kupitia website yao ya www.sokabet.co.tz, lakini pia unaweza kuwacheki kupitia mitandao ya kijamii Instagram @SokabetAfrica, Facebook Sokabet Africa, Twitter Sokabet Africa. Tuko na Calisah, moja kati ya wafanyabiashara wazuri, lakini pia modo ambaye sasa hivi sio sasa hivi, all the time, muda wote amekuwa akifanya vizuri, na tumekuja leo kumtembelea by the way kwenye duka lake Shoeplug. Kwanza hongera mzee wangu.
Kaka, nashukuru sana kaka.
Tumetoka kwenye kile kidogo tumekuja kwenye hili kubwa, ni movement kubwa sana, hongera.
Mungu mkubwa sana.
Sana bwana, tumewekeza kama mzigo kiasi gani hapa? Manake watu waweza kuwachukulia poa for the inspiration by the way.
Sasa unajua tukianza kutaja amount kuna watu watachukulia labda brag au nini au nini. Tuiache tu, lakini sio pesa kidogo.
Wewe unauana na Jux, una ushikaji na Jux?
Speaking about washikaji, sina ushikaji na hatujawahi kuwa washikaji. However, kuna vitu vingine ambavyo sitaki kuviongelea, lakini kuongelea kiushikaji sio washikaji na nikosa mimi kama naona kitu kabisa kiko sawa, afu naona hichi kitu kiko sawa, afu kipo kwenye labda kwenye namna ambayo naweza nikamfundisha mtu mwingine, nikaelewesha mtu mwingine. How do you fake, man? How do you fake wakati yani unaweza kufanya mazoezi ukaonesha watu kama unacho. Huwezi kuwa na kila kitu. Vitu vingi, wasanii wanafake vitu vingi. Mtu sometimes mtu mwingine anaweza akaenda kwenye nyumba tu akapanga, akasnap kitu kitanda, akasnap chumba nini. This is my room. Wale wote tunajua tumepanga, na kuna watu wanamiliki ma room makubwa yani kuliko hata hayo na ya kwao. Sometimes sisi watu wenyewe, sisi watu ambao tunajulikana labda kidogo tunajidhalilisha sisi wenyewe, kwa sababu kute mashabiki ambao labda wanakupenda wana kitu kikubwa kuliko hata ambacho wewe unacho. Afu unaanza like, umepata bed, labda chumba kina bed ya kawaida tu, sio cha Kinyamwezi, cha kawaida, chumba tu kizuri cha kawaida yani. Afu unataka kuona kama labda unalala Ikulu, kwamba this is my room man, I'm going to show you my room, I'm going to show you my shoe store, my what, my house, my nini, wakati ni vitu ambavyo vya kupanga. Ina make sense kama unafanya hivyo vitu kwenye nyumba labda nyumba ambayo umejenga, kwa sababu kuna watu wengi tu ambao wako shuleni wanamiliki mavitu makubwa sana, alafu wao hawana, na wanakupenda kama vile ulivyo. Sasa wanaona vile unapoteza heshima yako.
Okay. Sawa, umesema huna ushikaji na Jux, ila kuna vitu kuna vitu ambavyo umesema huwezi kuvizungumza. Kuna namna yote ambavyo mshawahi kuchukuliana peace. Tufunguke tu kama kushai kutokea matatizo kama hayo.
Sikiliza, mimi na uhuru wa kujibu swali mengine na mengine siwezi kujibu. Naomba hilo nisijibu, tuende swali nyingine, kwa sababu itakuwa na vipengele vingi. Yaani hilo swali lina maelezo. Kuna swali ambalo lina maelezo mengine, mwingine anajibu, mwingine ana maelezo. Kwa hiyo nikisema sijibu, kwa sababu nikikujibu nitakujibu kitu ambacho nitataka nikielezee, nikielezee, nikielezee.
In a short way tu,
Itakuwa interview nyingine. Kwa hiyo acha tuifanye kwa hilo ili tulijibu, when tuachane nalo hilo.
in a short way tu, kwa ufupi.
Hajanichukulia mwanamke.
Hajakuchukulia mwanamke.
Hajanichukulia mwanamke. Kwa nini unahisi yeye ndo kanichukulia mimi mwanamke?
Kuna namna ashai kukudisi labda.
Sasa nilikwambia mara ya kwanza nitakuja na maswali mengine. Swala la kunichukulia mwanamke hilo halipo, halipo. Halipo, hilo sio kweli. Haja kunichukulia mwanamke yoyote. Lakini sasa tusiendelee huko kwa sababu nitakapojibu tutaendelea na maswali mengine ambayo itakuja itakuwa interview yote huko. Kama unataka kusikia basi stick kwenye engo nyingine, kwenye hapo kwenye mambo ya wanawake tena hapo.
Tumeona pia umeposti picha za kuscroll kuonyesha kwamba wewe ulivaa hereni naye akavaa, wewe ulivaa kitu fulani naye akavaa, ulipiga picha kwa style fulani naye akapiga, ulikuwa sehemu fulani naye akafanya. Ile ilikuwa ina maana gani? Nini ambacho unataka watu wajue hasa? Yaani maana yake ni nini hasa kupost?
Unajua sometimes Vitu huwaga havieleweki kama ambavyo labda vinatakiwa vieleweke sometimes. Kupost vile evidence kwamba siku nimevaa ile earrings na yeye alivaa earrings mpaka dates ni kwenye kuonesha sasa kwamba okay, kwa sababu kuna vitu vingi vilikuja baadaye, ilionekana sijui kama yeye alikuwa anaongea au nini nini, kwamba kwanza ananiiga vitu vingi sana nini, aniwezi sijui nini. Sawa, wewe mimi naweza nikawa sikuwezi, lakini sikuwezi mimi wewe kwenye nini? Yaani wewe mimi sikuwezi kwenye nini kwa mfano?
Kwa hiyo zilikuwa za chini chini kwamba yeye ndo anasema kwamba huwezi, yani wewe mwezi.
No, sasa hiyo umeongea wewe. Nasema kwamba kuna vitu vingi vya chini vilikuwa vinaongeleka, sijasema nani anaongea. Sasa kusema sikuwezi kwenye nini? Mimi naweza nikawa sikuwezi kwenye kuimba. Kwa sababu mimi sina mpango wa kuimba, wala sina hata mpango wa kuimba kwenye maisha yangu. Sikuwezi kwenye kuvaa, labda sawa mimi sio mvaaji kama wewe, labda unavaa sana. Labda wewe tajiri kama wewe, labda unamiliki gari ambalo mimi siwezi kumiliki. Hayo ni mataji mengine. Sasa unaposema sikuwezi, sema uniwezi kwenye nini?
Muonekano, appearance, body.
Sasa aelezee vitu kama hivyo. Sawa, mimi naweza nikakubali, mimi sijawahi kusema ni Jux nimemzidi chochote. Nimemzidi labda hela, nimemzidi muonekano, sijawahi kusema kokote. Na sijawahi kusema mimi am the best, sijawahi kusema. Lakini sasa kama inaonekana mimi labda ndo nakuiga na kuninia, kwa nini mimi nikifanya kitu mwanzo vinaenda kwenye namna nyingine? Hii watu wamelinganisha sana eti kupiga picha kuvaa hereni wewe wa kwanza, si ndio? Kwenye brand za hereni hamna earring ambayo imetengenezwa ikawa vile. Ile ni earrings ambayo mimi nimeshaelezea hata mfumo ambao ulikuwa chanzo cha kuvaa ile earrings. Zile earrings mimi nilivaa kawaida kama earrings za kawaida. Na nilivaa kikawaida kwa sababu nilikuwa naongea na simu muda mrefu sana, nikatia kwenye sikio la pili zikawa zimekaa hivi kama pingu. Na ikawa imekaa kawaida tu, sikuchukulia kama ni mchongo sana. Septemba 2 nikapiga nayo picha kwa sababu it was my birthday. Lakini sasa naona September 5 akafanya na ushahidi upo. Ukiangalia picha tarehe, angalia tarehe yangu mimi tarehe 2. Yeye kapiga picha tarehe ngapi? Tarehe 5. Kabla ya hapo alikuwa na picha kama hiyo? Hakuna. Basi sawa, labda hicho cha kawaida. Kwa nini vingine sasa pozi? Sawa basi mimi labda wewe una hela kuliko mimi, wewe star kuliko mimi. Mimi sina, yani mimi sijawahi kusema mimi kuzidi chochote. Vitu vingine vingi vinakuja, pozi za ndege, engo za picha, sijui nini. Watu wanasema kuvaa nini? Mimi siongea mambo kuvaa, angalia engo za picha, angalia idea za picha. Ukiangalia unaona kabisa na Mchaga hivyo vitu viko vingi. Nikisema nianze kuprove kila kitu, ni post picha zote, nitaonekana mimi mbaya zaidi. Sasa nikianza kuonesha kwamba details, kwa muona hiki kimetokea hapa tarehe hiyo, nimeonyesha tu tarehe kwamba okay, tarehe zipo, post zipo.
Sasa Calisah, unataka kuniambia kwamba kuna wakati labda Jux anapita kwenye page yako kuangalia, okay, Calisah kapigaje picha nami naenda hivi, na mimi nanata hivi.
Juma tu, watu wengi sana wanafanya hivyo vitu. Na mimi hicho kitu sio, sichukulii kwamba labda ni mimi mwamba au mimi nini. Hivyo ni vitu vya kawaida. Mimi mwenyewe hata namna ya shoe plugs, namna ya branding zake nachukua kwa Nike, Reebok, wapi, vitu vingi. Na washikaji zangu wako mbele kwa wazungu, sometimes natuma vitu kwenye DHL, wavae tu kofia wanitumie ni post. Na copy vitu vingi sana. Copy ni kawaida. Na wala mimi sizungumzie kucopy kwa sababu kuna watu wengi wako mashuleni wanakopi vitu vingi. Kuna watu pia yeye wanamcopy Juma, kuna watu wanamcopy Diamond, kuna watu wanamcopy Harmonize. Kwenye baadhi ya vitu is kawaida. Mimi nimejaribu kuonesha kwamba okay, kukopiana sawa, lakini sasa isionekane kwamba mimi ndo namcopy, mbona hivi vitu viko tofauti? Na viko vingi bro. Yaani ile nimeonyesha viko vingi. Ukiangalia wewe, angalia details, angalia picha ambayo nimevaa ile nguo nyeusi nimeikata mikono. Angalia mpaka saa, mpaka nini, afu angalia tarehe. Kuna picha nipiga mwaka 2018. Picha hii hapa fanya mwaka 2021. Mpaka kwenye boat angalia. Viko vingi bro, yaani kama nimefuta tu picha, kama naamua kuonesha kila kitu, kila details. Mimi sina ugomvi naye na appreciate the fact kwamba yeye ameona kuna kitu to copy in me. That's fine. Isishughulike kama labda ni beef au hard feeling kwamba labda mimi namchukia. Sijawahi kumchukia. Sina ambacho mimi labda natamani kwenye maisha yake, mimi nikipata ambacho yeye anacho mimi nakitamani. Hakuna hata kimoja.
Kwa Jux amekukopi
Sasa sio kitu kibaya. Mimi mwenyewe kuna vitu vingi na copy. Na ieleweke, sijaongelea kwenye kopia kwenye kuvaa. Mimi sio mvaaji, nasema kabisa sio
kwenye engo za picha
pose, engo za picha ukiangalia hivi vitu ni vingi. Na hivi vitu vimekuja, tunaongea hivi vitu baada ya kuona kwamba mimi natukana, naonekana kama labda mimi najipendekeza kwenye hilo beef. Kwenye nini? Wewe Mchaga, mimi nimekataa interview zako mara ngapi?
nyingi sana.
Nimekataa kwa sababu ilikuwa sitaki sasa hizo ambazo wao tunatafsiri kama ni kiki. Nilikuwa nazipotezea, lakini sasa tunaongelea kwenye muda ambao labda tunaongea tu ukweli, lakini sio kwamba ningeona kama ni tobo la kupita nalo. Kwa sababu mimi nilikuwa na njia yangu miaka miaka na miaka, na uzuri kuhusu mimi, I know how to switch and come back anytime. Kwa hiyo yani sijafikiria kufikiria kwamba eti labda na ugomvi la nini nini. Vitu vingine vingine vibakie tu kwa chini chini, lakini isionekane kwamba labda sisi tunafanya vitu labda kwa sababu kutaka kuforce.
ugomvi au labda mimi labda natamani maisha yake. Bra, I'm good this way. Yani sijawahi kutamani maisha ya mtu yoyote. Kama kuna kitu natamani, sishindwi kumfuata mtu kuomba kabisa na bro bana, I need support, I need what, I need what, but sijawahi kuwa msanii, sijawahi kutamani kuimba muziki, sijawahi kutamani kufanya chochote nje ya hichi ambacho nafanya.
Ben Breaker bwana ka post kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wamefosibifu mseleleko. Tumemkwepa.
Post.
Ben Breaker ameposti yani kwamba kwenye ukurasa wake wa Instagram inaonekana kwamba Calisah umeforce beef msee wangu. Alafu Juma kama amekukwepa hivi Jux. Akasema mtoto mdogo tulia.
Sasa sijaona sasa hata hiyo ambayo unaizungumzia mimi sijakutana nayo, hata huyo mpaka hata sijui ni nani. Kwa hiyo sasa tukianza kuiongelea hivyo vitu vingine.
Ben Breaker umjui?
Oya, nakuheshimu sana mwanangu, afu vitu unataka kuleta, kuna watu wanataka kuingiza kwenye topics kitu ambacho si. Hebu tuongee hicho ambacho kimekuleta, tumalizane nacho, tufanye vitu vingine.
Bwana ukisikia watu wanakuambia umeforce beef mseleleko. Tumemkwepa. Jux kakukwepa eti wanasema sio mimi Calisah. Mimi mjumbe.
Na bosi vitu vipi vipi? Hebu angalia.
Una force beef afu umekwepa.
Scroll zile picha. Focus on dates, man. Focus on dates. Unaona dates? Tarehe zake na tarehe zangu. Angalia, angalia, angalia pose, angalia kila kitu. I've been this way for years. I have my way na sio tu yeye, kuna wasanii kibao kibao they coming to my way wengi sana.
Ila Jux asemi chochote.
Sijawahi kutamani yeye anaweza kuwa bora kwenye kuvaa. Anamiliki hilo taji. I have no problem with that. Mimi sina hilo taji. Wala siwezi kusema mimi labda na bora kwenye kitu fulani. Mimi sio bora kwenye kitu chochote.
Wewe bora kwenye mapozi ndio maana Jux kakuiga.
Ila sijawahi kutamani maisha ya mtu yeyote. Hapa nilipokuwa wapumbavu kibao wanakaa.
Wewe ni bora kwenye mapozi ndio maana Jux kakuiga.
Vitu vingi tu, wewe ni bora kwenye wewe kwanza mwenyewe unaonaje?
Sisi tunakupa taji hilo.
Mimi niko kwenye industry tangu mwaka 2010. Huu mwaka gani?
Mwaka 2021.
Sasa na bado watoto wadogo nalinganishwa nao na bado nipo. Na ukiniangalia kila siku niko sawa.
Bwana watoto wadogo wanasema unatafuta kiki, wewe unaweza kumfikia Jux. Jux ana mawe, ana nini?
Sawa, sio watoto wa Kiswahili unajua. Wao wana hela, sio tuna hela, lakini sisi hizi bukubuku zetu hao wenyewe wanakaa na wanajua kabisa yani. Tukutana sehemu za starehe tukikaa hivyo wao wanakimbia na sio wengi. Wao wana hela, wana magari, wana majimbo, wana manini. Sio watu wa kawaida tu, ila mwanangu huu ubaya wetu wenyewe wanakaa na sio kinyonge.
Unataka ushindane na Jux ana brand kubwa ambayo nje ya nchi.
Umekuja Shoe Plug, umeonaje brand yenyewe? Umeonaje duka, umeonaje? Sio ya kawaida, umeonaje? Vitu vingine sio tutakuongea tu, yani kwa sababu inaonekana kama labda ni ushamba nini. Shoe Plug umeonaje mzee?
Pana
Kuna msanii gani wa kibongo bongo mwenye duka kali? Msanii bongo bongo nani? Nitaje mmoja.
African Boy.
Duka lake liko wapi?
Sinza.
Sinza gani?
Sinza gani nimesahau by the way. Unataka kushindana na watu wenye hela. Calisah una hela wewe?
Eh?
Unataka kushindana na watu wenye hela.
Mzee, mimi sina hela, lakini hao watu wenye hela wengi wanakaa. Sina hela mzee. Sisi tuna hela.
Eh?
Hatuna hela mzee. Hatuna hela. Achana, hatuna hela.
Bwana.
Nimemaliza mzee, tuache.
Bwana, iko kama shilingi ngapi Calisah?
Sasa umeona sasa. Hatujisifii kama hao. Sipo kwa ajili ya kutaka kuongea hii shilingi ngapi, lakini si kama 38 hivi.
Madola.
Sasa mimi si nifanya biashara, sio hizo sio hela za kusema labda za nini. Mimi nifanya biashara na kweli mimi nahangaika, nafanya vitu vingi sana, nauza madawa. Nauza madawa yale ya nini ya nguvu za kiume. Shoe Plug umeona brand yake na vitu fanya vitu vingi. Mimi ni model mkubwa. Kwa hiyo yani ni hela za kutafuta, mimi ni mfanya biashara, naweza kutafuta, sio hela za kusema kwamba labda eti za kupewa za nini za nini za nini za nini. Na yote umeyataka wewe Mchaga. Mimi tuachane nayo mambo.
Tuonyeshe tena ndugu yangu.
Tuachane nayo mambo. Tumalize interview kwa mzee wetu, lunch next time.
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 33 57 57, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet.
Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.